Mchungaji, tumeona Yanga amepoteza leo kwa goli 2-0 dhidi ya Al Hilal na mchezo umekuwa mgumu sana kwao na mashabiki wametoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwa na hasira. Kwani hilo jambo wewe umelipokeaje katika mchezo huu wa leo?
Hata si limetuhuzunisha kwa sababu si tuko kitaifa zaidi. Yanga anaizalilisha taifa na magoli yaliyofungwa leo amefungwa magoli ya kiuzalilishaji ambaye ametuzalilisha kama taifa. Kwa hiyo tunaitegemea Simba kesho waje watutolee aibu hii. Maana Yanga iko klabu bingwa barani Afrika, tulitegemea hata tuheshimisha, lakini yeye ndo anakuja anatudhalilisha. Kwa hiyo taifa limepata aibu kubwa. Mama Samia ana tabia baada ya mechi anatuma salamu. Kwa hiyo kitendo cha Yanga kufungwa siku ya leo, Mama Samia kakasirika. Hata sisi tumekasirika kwa ujumla, maana amezalilisha taifa.
Sasa mchungaji, umekasirika ama umefurahi?
Nimekasirika kwa sababu ametuzalilisha. Kwa hiyo Simba kesho ina kazi ngumu ya kusafisha pale ambapo Yanga amejisaidia. Ile sehemu ambayo Yanga amejisaidia, Simba kesho inabidi aje asafishe ili taifa lirudi katika msimamo wake, au taifa lirudi katika furaha. Maana taifa, Simba inaitwa wenye nchi. Kwa hiyo kesho inabidi warudi waheshimishe nchi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Simba Sports Club wajipange kesho washinde goli za kutosha ili nchi iheshimishwe. Na bahati mbaya, bahati nzuri ni kwamba Simba ndio mazoea yake kuheshimisha nchi. Yanga Afrika kufungwa siku ya leo wengi walitarajia kutokana na aina ya kikosi alichonacho. Ni kikosi ambacho kishachoka, kinasubiria wafanye rishafu mpya, ila wao viongozi hawataki. Bado wanaangalia kina Pacome, bado wanaangalia kina Chama. Nishakwambia Chama hata ukimtengea mpira leo afungi. Leo usimuona yeye na kipa. Haya, huyo Dube. Dube hata ukimwengea sio kwenye penalty. Yaani kwenye goli mstari karibu na kufunga, mwambie Dube funga, lazima apaishe. Kwa sababu leo kulikuwa na sababu gani Dube akose magoli yote yale? Yanga imefikia mwisho. Wachezaji wamefikia mwisho, wamechoka. Yanga afanye reshafu ya wachezaji wapya. Na shida kubwa ya Yanga si mwalimu. Mwalimu watu huyo leo atamuonea tu. Shida kubwa ni Yanga, ni wachezaji wa Yanga. Pale pana tatizo, inawezekana wamegawanyika wale. Maana kuna wengine wanacheza, wengine hawachezi. Kwa hiyo kwa ujumla leo Yanga amepoteza pambano la muhimu. Nimeangalia sasa hivi kundi, yeye ndiye anashika nafasi ya mwisho. Ya kwanza ni hao waliowafunga, wa pili ni MS Alger, ya tatu ni Mazembe, ya nne Yanga. Kwa hiyo kama yale yote nilikuwa nasema Yanga atashika mkia, ndio haya yametokea. Kwa hiyo sasa hivi mimi nitakuwa sizungumzii mambo ya Yanga tena. Maana nikizungumza mambo ya Yanga yanatokea. Kwa hiyo sasa hivi nitakuwa nanyamaza.
Tumeona kocha Gamondi walimfukuza baada ya kupoteza michezo miwili mfululizo kwa maana ya Azam FC na Tabora United. Kocha mpya ameingia, hana muda mrefu anakutana na kipigo dhidi ya Al Hilal. Je, na yeye tumpe muda, watamfukuza?
Christmas hiyo hatuli naye. Christmas hatutakuwa naye tena huyo kwa sababu Yanga hawana uvumilivu. Kumbuka kwenye tarehe 2-3 Yanga atakuwa na game. Kwa sababu Yanga anatakiwa afungwe mechi 5. Mpaka sasa hivi kafungwa 3. Kwa hiyo bado mechi ngapi? Bado mechi 2. Kwa hiyo unategemea mechi ya pili na ya tatu akifungwa, hizo mbili akifungwa atakao yuko kocha. Kocha hawezi kukaa tena. Kwa hiyo Yanga kwa kifupi ni kwamba wafanye mabadiliko ya wachezaji. Sasa hivi umeona wamehama, wao walihama uwanja wa kusema kule wanaonewa. Hawa wamekuja taifa wamefungwa tena. Wataenda wapi? Haya, na TFF wameidhinisha kuwaleta wapi? KMC. Wakifungwa tena wataenda wapi? Sisi tulikuwa na timu hivyo hivyo, timu ilikuwa timu ilishakuwa mbovu ya Simba. Tulihama sisi tukasema hivi tunaenda Morogoro. Morogoro tukafungwa na Prison huko huko. Wakatuambia mnaenda wapi? Tukawa na pa kwenda hatuna. Tukasema tumfukuze Robertinho. Tukamfukuza. Kumbe ugonjwa tunao ila hatujui ugonjwa uko wapi. Tukamfukuza Robertinho. Baada ya kumfukuza Robertinho, hatukusajili wachezaji tukaacha wale wale. Tukaja tukamleta Benchika. Benchika naye akaja akafungwa. Mwisho wa siku ilibidi tutengeneze timu mpya, ndio hiyo unayoiona leo. Kwa hiyo shida ya Yanga si makocha. Shida ya Yanga ni wachezaji wenyewe. Wachezaji pale wengine hawastahili kuchezea Yanga. Washatumika sana wengine viwango vimeshuka. Kwa hiyo wafanye reshafu wachezaji wapya ili Yanga ilete ushindani. Sasa hivi Yanga ilete ushindani tena. Sasa kila kukicha wanafungwa, kila kukicha tu wanafungwa. Sasa itakuwa ni timu tena hiyo.
Wachezaji gani ambao wamechoka unaona Yanga iwafukuze ama iwaondoe kwenye dirisha dogo?
Wachezaji waliochoka wanajulikana. Mtu kama Pacome hastahili kucheza Yanga. Ila wenyewe wanapompenda wabaki hivyo hivyo. Azizi wanapompenda yule hastahili kuwa Yanga. Chama Hastahili kuwa Yanga. Dube hastahili kuwa Yanga. Abuya hastahili kuwa Yanga. Aucho hastahili kuwa Yanga. Yao Yao hastahili kuwa Yanga. Ila kwa sababu wao wanampenda, ngoja mechi ya tano ndo watakumbuka maneno haya. Yanga ni wazito kukumbuka mambo. Bado wakifungwa mechi ya tano watakumbuka, ah, kweli mchungaji alisema. Mimi niliwaambia mapema tu. Jamani, kwa mwenendo huyu Yanga anavyoiona goli moja moja itakuja kufungwa hii. Watu hujui mpira, sijui mpira mimi, au kwa sababu naitwa mchungaji. Mimi najua mpira kuliko hata wa makocha unaowaona. Ila tu nimejivika tu ile, sio nimejivika, nina ule uchungaji watu wanaosema. Na ule uchungaji kweli ninao. Au mpaka waone nimevaa majeo na makofia hivi, ndio watajua mchungaji. Mchungaji ni mtu yoyote tu ambaye Mungu anamteua. Wewe mpaka uvae majeo yale utembee taratibu, wajue kweli ndo mchungaji huyu. Mungu hayuko hivyo. Mungu hana upendeleo, Mungu anamtumia mtu yoyote. Sasa wao wakaambia mchungaji, wao wanaingia kiki, wanaingia mazima, wanajua mchungaji labda mimi najua mpira kuliko mtu yoyote.
Sasa
Na uelewe kwamba sio naringa. Ni kweli najua mpira. Na mpira huu unaojua, nikikwambia timu hii naiona inashuka daraja, timu inafanya vibaya nakwambia. Nilikwambia mwaka huu mimi niko Simba mpaka inachukua ubingwa. Dalili zikoje?
Mchungaji, tumeona miongoni mwa wachezaji ambao umewataja kama Stephane Aziz Ki, katika dirisha kubwa la usajili kuna timu kubwa Afrika zilikuwa zinamtaka, lakini Yanga wakamzuia. Tumeona akina Pacome vile vile timu kubwa zilimtaka, lakini wakafanya mambo mengine akabaki Yanga. Je, Yanga walifanya makosa kuwabakisha wachezaji hawa na leo hii wanapigwa kwa sababu ya hawa wachezaji kuendelea kubaki Yanga?
Yaani sio wanakariri. Yaani walikuwa mwaka juzi mzuri, unajua na mwaka huu utakuwa hivyo hivyo. Sasa huyo sio binadamu, itakuwa kifaa hicho. Labda chuma. Yaani wao wamekariri hivi. Pacome mwaka juzi na Azizi ndio vile vile. Yaani wao hawapungui. Sisi tulifanya makosa kama hayo hayo na tulichelewa. Tulikuja kujua too late, tushafukuza makocha wawili. Yanga sio wamefukuza mmoja. Huyu mwingine Christmas Siali. Watatu ndio watakuja na wachezaji wapya. Elewa, nisikize maneno yangu. Yaani kocha watatu ndio atakuja na rishafu wachezaji wapya.
Mchungaji,
Mpaka wafungwe goli wao, yani mpaka leo akili yao Azizi bado wanamwamini ujue. Lakini ndio watu wanaowafelisha. Mpaka leo Dube wanamwamini 100%, striker huyo. Ana goli moja hana. Mechi 10 hata goli moja hana. Katika akili yao Aucho wanasema yeye azeekagi. Yeye mwenyewe anambia mimi napumzika mwaka kesho. Ah, wewe unaweza tu. Watu wa Yanga hao. Pacome ndio wanamuona kama si kama nani sijui Ronaldo. Usiende, acha hiyo. Kuna mtu mwingine ambao Yanga ukiwaambia wako radhi hata wakupige. Wanampenda huyo, lakini ndo mtu ambaye anawafelisha. Kuna watu watano wanaifelisha Yanga Afrika. Na wao wakiambiwa hawataki kubadilika, hasa wanaona kwa macho. Kwa sababu tulisema mapema Yanga viwango vya wachezaji vimeshuka kutusikiliza. Jamani, kwa goli moja moja Yanga atakuja kufungwa kutuamini. Wakafungwa mechi ya kwanza, nikasema hawakusikia. Wakafungwa mechi ya pili. Na nani? Na Tabora hawakusikia. Leo wamefungwa mechi ya kimataifa. Bado hizi wakimalizia hizi mbili sasa. Eti wameleta Mjerumani, wanamuita Side. Side kweli anaweza kaendesha Yanga hii kweli unavyofikiria? Sasa maneno nimesikia leo eti anaitwa Side. Kocha wa Yanga anamuita Side. Nikamwambia kwamba mnamuita Side. Wakasema ndio jina lake eti. Mjerumani yule ninavyomuona yule, umpe timu kubwa kama Yanga. Klabu bingwa mwenyewe kashangaa kuifundisha, hajawahi. Katoka Su Galaxy huko. Wewe umpe timu kubwa kama Yanga Afrika. Christmas kwanza nasema mbali. Na hizi kwenye tarehe 15, 16 na sana hatakuwa nayo. Kwa sababu Yanga atakuwa na mechi mbili. Hizi ndio tumefungia mwaka hapo.
kwa hiyo Christmas wanamfukuza.
Hafiki hata hiyo Christmas yenyewe. Maana hapa kuna mechi mbili atacheza. Sasa Yanga wavumilivu. Leo hapa wamenungunika hapa. Wamenungunika, mimi sinajua Yanga. Wananungunika midomoni, wananungunika wenyewe kwa wenyewe. Ah. Uongozi bwana nao bwana wamemfunika Gamondi. Gamondi wamemfukuza kocha wetu. Wananungunika nje hapo. Mechi ya tano utashangaa kwamba engineer tumtaki. Hawa Yanga hao. Watasahau mema yote. Yanga wana uvumilivu tofauti na Simba. Yaani leo sio wananungunika hivi. Wanasubiri mechi moja. Kwa sababu leo wamesemeje? Uongozi una matatizo. Nini wanasema wamemwacha Gamondi. Gamondi wetu wametuondolea. Wametuletea si chuma cha Mjerumani, hamna kitu, hamna chuma mle. Hao watu wa Yanga hao. Sasa hapo watatulia. Mechi nyingine nta wanasema hatumtaki engineer, wataanza kuandamana. Yanga wana dogo. Oh, Yanga wajui. Mimi Yanga nawafahamu toka miaka hiyo. Yanga wana dogo, watashangaa tumtaki engineer. Wakipigwa mechi ya nne, kwa sababu sasa hivi ni ngapi? Wamepigwa ngapi?
Mechi tatu.
Ah, kumbe tatu. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne hiyo akifungwa hiyo. Na siku ile nikamwambia hivyo wasubiri Yanga washukuru Mungu, kalenda ya FIFA imepita. Ina maana wale stop. Sasa kalenda ya FIFA imepita, eti hata mechi ya kirafiki hawataki. Alafu leo unapewa game kubwa kama ile. Wewe unategemea itatokea kitu gani? Kwa hiyo Yanga kwa ujumla wamefelishwa na wachezaji wao.
Alafu na sisi wachezaji wao wanakula starehe kweli kweli. Wenyewe vijana siku hizi wanasema watu wa bata. Wanakula bata. Mishahara wanalipwa mikubwa, umeona bwana? Washazoeana na wanawake wa hapa. Hiyo ndio shida na tatizo lingine hilo. Ndio ilitukuta kisisi kipindi kile kile. Tena Uchebe kile. Uchebe, wachezaji wengine sio wanakuta huko wanakunywa pombe. Haya, wanafanya starehe. Mpira umwambia apige hapo na hapo, hawafungi. Ndio sasa hivi wao wachezaji wa Yanga. Mpe hata hapo na box kwenye box mwambie funga. Utashangaa buu kapaisha. Maana yake nini? Yanga wafanye mabadiliko. Wakiendelea kusema kwamba tatizo ni kocha, watayumba sana.
Lakini kuna baadhi ya mashabiki na wapenzi wa soka wanasema alilolisema mzee Magoma ndo linaitafuna klabu ya Young Africans. Je, kuna uhusiano kwa mzee Magoma na kupoteza kwa mechi tatu mfululizo kwa klabu ya Young Africans?
Kila mtu ana pati yake. Na yeye hawezi kujua anafanya nini. Hilo nalo kuangalia kwenye mipira hii, usidharau watu. Shida watu wanadharauliana kwamba huyu nani kwanza huyu? Nani huyu anamjua huyu bwana? Kwanza anazungumza kama nani? Kama nani? Wewe ukijua hivyo wengine wanajua kingine. Magoma yeye ashaanza kulalamika muda mrefu. Na sasa hivi mambo anayosema anafanyaje? Yanatimia. Na kama anatimia, uongozi muone Magoma.
Kwa malizana na Magoma.
Magoma yupo, sio unamdharau, anamwambia yule hana lolote, anaongea tu. Inawezekana ndo kurujani, inaitwa nini?
Kurujuani.
Kurujuani. Kwa sababu yeye anakuambia bado si mechi tatu. Umeona?
Kwa hiyo mzee Magoma anasema bado mechi zingine.
Bado mechi zingine. Anasema mpaka wamuone. Huwezi jua bwana, usidharau mtu.
Kwa hiyo una ushauri uongoza Young Africans ukamwone Magoma.
Mnamfuata, mnamuita. Sababu shida zake inawezekana shida yake ndogo tu. Mnakuja mnampoza, basi anatoa, kwa sababu kuna manuizo mdomoni. Manuizo mdomoni hapo, mtu ambaye anaweza akatamka nao likakupata. Sio mtu tu, hata taasisi. Inaitwa laana za mdomo, mtu anatamka. Na yule anaweza katamka muda mrefu. Sisi watu wa dini tunajua. Kwa hiyo unakuta hata mimi sina Simba mazuri. Umeona bwana? Kama Simba ananenea mazuri wanapofanikiwa hivi. Wao wanajua labda wanafanikiwa Simba usajili bila kujua labda nyuma yake kuna nguvu nyingine ipo.
Shukrani sana mchungaji.
Mungu awabariki sana.